Sasa mam, venye tulikuwa tunaongea kuhusu wa kazi.
Mm.
Unajua saa hii wamenipandisha madaraka, nasimamia watu wengi sana
Mm. Ona vile Mungu anafanya.
na nimefurahia sana.
Mm.
Ha,
Mungu ni mwema kweli.
ya, hakika Mungu ni mwema. That's why nasema kila siku, enda kanisani, omba Mungu.
Mm. Eh.
Huyu Mungu tunayemuomba huko mbinguni anatupigania.
Kumsahau Mungu, hatuwezi kusahau Mungu.
Mm.
Mungu anatenda mambo makubwa. Na msichana wangu alienda wapi? Sijampata, sijamuona.
Oh, Shandel.
Mm.
Ah, mam, kwani umekaa hapa na hujaambiwa?
Sijaambiwa. Vile nimeingia hapa nimekaa tu niona akitembea hakuna, niona akifanya kazi sijaona.
Sasa wacha nikwambie. Sasa alienda kazi na amekuwa huko Nairobi. Sasa vile tunaongea hivi, yupo njiani anakuja. Hata saa hizi unamuona anaingia.
Anafanya kazi gani?
Kwani mama wewe umekaa? Kwani mama wewe umekaa hapa na hujui msichana wako anafanya kazi gani?
Na sasa nani alikuwa amenielezea? Hata hujanipigia yako simu useme msichana yako alipata kazi.
Nilijua tu wewe unakuja na that's why hata sikutaka nikwambie. Nilijua tu unakuja. Anyway, anakuja saa hii. Anyway, sasa mimi nimefurahi sana. Sasa tutakuwa tunakaa hapa na wewe.
Mm.
Nataka tufanye wewe ni nini? No, badala ya kuosha unaanza kupigana na kuku. Nini mbaya na wewe?
Hapana bosi, ni njaa.
Hata umesaidiwa ukapata na mwenye anakusaidia kazi.
Huyu ni kijana amekuwa hapa hivi sasa ndio nimeleta yeye. Anafanya kazi vizuri sana. Ah, kwanza unamuona hivi shambani akiingia. Huyu kijana analima nakwambia. Eh, madha hujaona wewe.
Kumbe msichana yangu hayuko, ningeenda nisaidie huyu kijana kuosha hizo vitu.
Hapana, weka hapa.
Simsaidie kuosha vyombo.
Hapana. Wewe ustahili kufanya kazi. Kuna wafanyikazi ambao wanafanya kazi hapa, sio wewe. Sasa kuna kijana hapo mwenye anafanya kazi. Wewe utaamka aje na hii umri wako, ona sasa hata umekuwa mgonjwa shwari.
Mimi nasaidia tu, nisaidie kuosha vyombo.
Hapana.
Hawezi kuosha vyombo kama nimekaa.
Hapana. Nyamaza mama, nini mbaya? Sio tu juice. Wewe kaa hapa ni kukaa, yani kukaa maisha ya kustarehe.
Asante baba.
Maisha ya kustarehe.
Lakini nikikaa hapa ninaona ni kama nitanona.
Nakwambia utanona mama.
Hey.
Hapo kwanza wakati unaona njaa, unaenda kwenye friji alafu unachukua kinywaji chenye unataka.
Hey. Mm. Eh.
Kuna matunda.
Na mimi napenda mayai ya poyo. Iko?
Ah,
Poyo mayai iko.
mama unapenda. Wow. Ah, Shandel.
Eh. Shikamoo mama.
Wow.
Karibu sana mama.
Asante kwa kutembelea.
Asante.
Wa,
Eh.
Pole kwa kazi.
umetoka kazi?
Eh, sana mume wangu. Habari ya nyumbani?
Ah, mzuri sana.
Eh, nimefika.
Kwa umefika. Nimefikiria maybe umeshikwa kwa jamu.
Hapana. Hey.
Madam, madam.
Sasa.
Madam, madam, madam. Ah, wewe. Enda fanya kazi.
Ah, wacha wafanye.
Ya, peleka kwa nyumba.
Peleka kwa nyumba. Sawa.
Otherwise
Uko poa mama? Habari ya nyumbani?
Mm. Karibu.
Mm. Ulikuja lini?
Pole kwa kazi.
ameingia saa hii asubuhi.
Eh, kwani tulikuwa tumepanga?
Anyway, karibu karibu karibu.
Na nilikuwa
Eh, mume wangu.
Na umeng'ara.
nimekumiss, sijakuona tangu asubuhi.
Wewe pia unapenda kunichochea mume wangu.
Umeng'ara.
Mm.
Anyway.
Mm.
Bros. Ah, anyway.
Mm.
Sasa fanya hivi. Unajua sasa venye Mama Shandela amefika, kula.
Ah, mume wangu. Siwezi tumia kitu yote saizi kwa sababu ya gari, mafuta ya gari.
Oh.
Sasa aje nitulie kwanza.
Ah, ungekunywa at least huyu kijana afanye kazi, kijana wa nguvu sana, kijana wa fedha.
Hapana, wacha aendelee na kazi zake.
Anyway.
Eh, mama.
Eh.
Baba nyumbani anaendelea aje?
Hapa ni mzima, amenipea salamu nikuje niwasalimie.
Mm. Asante. Na mashemeji zangu.
Mm. Wote ni wazima.
Eh.
Yaani nakwambia tutafurahi sana tukikaa na mama hapa.
Mm.
Mama anakuja kuishi na sisi, na sisi pia tumpokee kama mama yetu, tukae na yeye.
Hiyo ni poa sana.
Unajua ni jukumu letu kumlinda mzazi kama tungali bado tunaishi.
Kabisa. Mama, karibu nyumbani.
Asante.
Jisikie huru, usikuwe na wasiwasi wowote.
Eh.
Yeah.
Asante.
Umefika.
Sasa mama huyu
Nimesema acha nione vijana yangu nione wamekaaje.
Eh, umefanya vizuri. Hata pia sisi tulikuwa tunakutamani, tulikuwa tumepanga Disemba tunakuja kukutembelea.
Asante.
yes.
Eh.
Ile tu yani mambo ya kazi kazi. Sasa hiyo ndio ilikuwa natushikashika.
Eh. Lakini Disemba karibu.
Asante Mama, wewe tukae huku mpaka hiyo Disemba. Sasa hakuna mambo ya kuenda huko tena.
Ah, nitaenda.
Mm.
Yeah, but nimefurahia sana, nimefurahia sana.
Sawa mama.
Safari imekuwa poa, I think.
Safari imekuwa mzuri. Ya, si unaona leo tu mambo ya corona wanakusimamisha kwa barabara nini nini.
Nimefurahia.
Hizo vitu tu hizo, lakini ya, nimefika vizuri, nashukuru Mungu.
Yaani mimi nimekaa yani.
Ah, mume wangu. Mbona umekaa huku?
Wow, Chantel.
Nimekutafuta kote. Kutafuta kila mahali sikuoni.
Umefika.
Eh.
Wow.
Sawa.
Karibu, karibu, karibu.
Asante mume wangu.
What a wife. Wow. What a wife. Yaani nimepata bibi.
Asante mume wangu.
Bibi ni nguvu. Wow. Ah, have a seat.
Usijali. Yes, thanks.
Have a seat.
Eh? Okay.
Anyway, wow.
Karibu mume wangu.
Asubuhi hii na mlo.
Yaani nimekutafuta sijakupata. Sasa leo nimesema lazima tu nionyeshe mume wangu mapenzi.
What?
Mm.
Wewe bibi, wewe unajua kuna siri unataka kujua kwangu na ni kama unaanza kuijua.
Siri gani? Sasa unaweza nificha? Hakuna. Hebu.
Ha.
Sasa unashangaa nini?
Ah.
Hebu.
Oh.
Kuna mtu anakuona, si mimi ni wako.
Bibi yangu akia, wewe unicheza.
Hebu kula.
Wewe unicheza.
Hebu kula.
Wow. Na mimi pia.
Mm.
Lakini nowadays, yaani unanionyesha mapenzi.
Mm.
Mbona nashindwa hii mapenzi gani?
Usijali.
Usiume mingi.
Na inaonekana tamu.
Hii ni tamu sana.
Mm.
Tena.
Eh, usijali.
Eh, hey.
Ah, hujakunywa. Wewe unanichocha.
Nimekunywa.
Okay, ni sawa.
Sasa wewe pia vile vile venye unafanya kwangu ndio unafanya kwako.
Sasa ndio hiyo.
Yaani nakwambia kuwa na bibi ni raha. Raha, raha, raha. Anyway.
Sawa. Sasa nimeona umetulia huku. Kuna kitu unafikiria ama?
Kusema kweli hakuna kitu nafikiria.
Mm.
Kusema kweli hakuna kitu nafikiria venye nimesema.
Mm. Mm.
Lakini nimeona venye unaniletea chakula asubuhi hii, najua tu bibi yangu ako na jambo la kuniambia.
Mm.
Na siwezi kuwa nimekosea.
Sasa ndio hiyo. Ah, huwezi kosea, sasa mbona ukosee?
Aha.
Sasa unajua mwili wangu ni wako, ukate pendi.
Si nimesahau.
Mm.
Me, I just remember that day and the pastor alisema your body is my body and together we are one.
Mm. Sawa.
Si ndivyo?
Ni hivyo. Mbona nakumbuka. Sasa mume wangu, kuna jambo nilikuwa nataka nikuambie.
Yeah.
Lakini nilikuwa na, si unajua singefanya peke yangu kama sijakuhusisha.
Ngoja kwanza.
Pole.
Anyway, kuna jambo nataka kuniambia, jambo gani?
Mm. Kuna brada yangu ule wa kijijini
Mm. Yeah, mwenye nilisikia ukisema ile siku kuwa uko na brother.
ya huyo. Sasa huyo brada yangu anapitia katika misukosuko huko nyumbani, yani vitu za sasa unajua tu mambo ya risafi, yani hizo vitu kama hizo.
Mhm.
Sasa alikuwa ameniomba akaniambia, dada, kama unaweza niruhusu nikuje nikakaa na wewe ni sawa.
Mm.
Nikamwambia sawa, unajua pia mimi nakaa na mwenzangu, sasa lazima nimhusishe, na sasa nifanye nini, nitakwambia. Sasa mume wangu, hiyo ndio ombi nilikuwa nataka nikuombe.
Mm.
Mm.
Ah, nimesikia.
Mm.
Lakini nitaanza kwa kusema pole kwa sababu saizi
Lakini nini?
wewe unaelewa hali ya maisha hapa. Maisha imekuwa ngumu.
Sasa unaona hapo sasa ndio umenifika.
Sio kukufika. Elewa hili jambo linafaa tuongelee.
Sasa tunaongelea, si ndio maana nimekuja nikakuuliza. Kama ingekuwa ya kuongelea ningejifanyia maamuzi mimi mwenyewe. Lakini nimetoka huko nikakuja nikakuuliza.
Hawezi jifanyia, hawezi jifanyia maamuzi.
Ndio maana nikakwambia. Sasa tena unaniambia lakini nini?
Anyway, nimesema hawezi jifanyia maamuzi kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu.
Mm.
Na saa hizi ukiangalia maisha ambayo tunaishi tena tukiongeza mtu mmoja hatutaweza.
Sasa una hebu ni
Ingekuwa vyema kama nitapandishwa kazi venye wameniahidi, ingekuwa afadhali.
Sasa wewe mwanaume kuna kitu unanitafuta. Mwanaume kuna kitu unanitafuta. Sasa ni huyu mtu mmoja atakula chakula, yani atamaliza chakula kwa hii familia.
Nimekuambia Chantel, mimi siwezi kataa kuishi na in-law wangu hapa, lakini nimekuambia sina pesa, yaani hutaki kunielewa.
Sasa hebu nikwambie hivi.
Ni nini?
Nakwambia hivi, nipe talaka yangu niende kwetu.
Nataka tena.
Niyo. Nipe zangu niende. Sina muda na wewe. Sasa wewe kumaanisha unaona watu wa kwetu wanamaliza chakula ya kwenu. Ya kwako.
Ah, relax.
Wa kwako ndio wanakula, si ndio? Nipe zangu niende.
Wacha kusema mambo mengi. Umesema unataka uishi na bro yako.
Nipe.
It's well and fine.
Nipatie vitu zangu niondoke. Sina muda.
Ah, sikia. Sikia. Wacha kujama, hebu kuja kwanza.
Sina muda na wewe. Wacha kunishika.
Sikiliza nikwambie.
Usiniharibie muda.
Ha. Sasa tuseme umebadilika venye nimesema, brother yako hatakuja hapa.
Nipe zangu niondoke. Hiyo. Sasa kumaanisha wa kwenu ndio maana, wa kwangu si wa maana, si ndio?
Sasa wa kwetu ni nani? Ama ni yule mama yangu ambaye umeniona naishi na yeye?
Si ni mmoja wa familia yako. Ama oh.
Huyo ni mama yangu. Inafaa niishi na yeye.
Hata huyo pia ni brother yangu.
It's my mom. Naweza aje kuacha mama yangu ati kwa sababu naishi na your brother? Au wewe nini unaniambia?
Oh, sasa wako ni wa maana. Nipe zangu niondoke.
Anyway. Anyway. Unajua vizuri kuwa mimi nakupenda. Na hizi vitu vidogo vidogo zifanye ati sasa tuweze tukutengana.
Vile najua unanipenda, nini umenifanyia maana? Si nimekuambia brother yako akuja ishi hapa kumaanisha unipendi.
Ah, nimekuelewa, nakupenda sana. Kuja kwanza.
Hey.
Ah, kwani unaweza
Sasa yani ni hapa tu ndio nilijua mume wangu. Nilikuwa yani nitaka tukujua hivi.
unaweza jamu hivyo?
Hey, ungenijua.
Anyway, sasa enda uambie your brother kuwa ako free kukuja, akuja tuishi na nafurahi sana kumuona. Sasa ako free any day, mwambie hata kuja leo.
Nashukuru sana mume wangu. Sasa ndio huwa nakupendea. Yaani nilikuwa nashangaa, yaani mbona unakaa?
Ah, achana.
Hey.
Wow.
Hey. Nimeshukuru sana.
Pia mimi nimeshukuru.
Asante mume wangu.
Anyway, wacha niite huyu mchakazi akuja atuondolee hizi vitu.
Mume wangu unaweza beba.
Angalia hapa, angalia hapa. Hii zinatosha.
Sasa hizi ni ndogo.
Iko smart, iko smart.
Smart gani iko hapo?
Cheki hao.
Iko hapo. Hebu niangalie brother.
Mama, angalia hao. Hata amu iko smart.
Ngoja niangalie brother kama amekuja sasa amefika.
Na mimi macho haioni hapo.
Hello. Sasa umefika wapi? Sawa. Aya, kuna mtu anakuja kuchukua haja kwa gate.
Umefika wapi? Hii gate. Perez yako wapi?
Kwa kitchen. Perez. Perez.
Madam.
Njoo.
Ah, madam.
Awaje mambo ya kunisalimia. Kuna mtu amekuja.
Wewe nawe kila siku kusalimia. Hii mama na salamu kwani utakula salamu wewe? Ah.
Kuna mgeni hapo kwa gate.
Mgeni mgani huyu?
Kuna mgeni anakuja, wewe ndio ukachukue.
Mgeni mgani?
Haustahili kuuliza maswali.
Wewe ndio ukachukue.
Wamekwambia kuna mgeni kwa gate. Sasa wewe kazi yako ni kwenda kuchukua mgeni na kuleta, si ndivyo?
Sawa boss.
Maswali mengi ya nini wewe? Sasa fanya hivi. Mama, kuja uangalie hii nyumba nataka nikujengee.
Yeah. Ni nyumba gani hiyo?
Anyway, Chanel, sinarudi.
Yes. Sawa baby.
Wacha mataka hapa. Alafu weka watu hapo angalie angalie.
Na hii kwenda kuisha, sitakuwa nimekufa.
Na wewe siku hizi hata hujui kuona, hata wewe huwezi kuona wewe.
Yezi, tunaisha tu haraka mama.
Hii itaisha haraka nilale ndani.
Si ndio? Hii ni haraka tu. Kuna mafundi huku nje wanatengeneza tu haraka.
Na
Wiki.
Hodi. Hodi.
Ah, niaje?
Poa poa.
Wewe ni nani?
Mi ni naitwa Jack.
Jack.
Yeah.
Jack kutoka wapi bwana?
Mi natoka kijijini huko sija hata wacha nikuambie.
Kijijini?
Nimekuja kuona sister yangu.
Sitako hakuna hapo ndani. Ndani hakuna sitako.
Kwa nini unasema hakuna hapa na mimi nimekuja?
Wewe ni madamu. Wewe ni madamu ni wewe Yesu rahisi ingia, acha kunidanganya bwana.
Ufungue mlango.
Ah, bana wewe niambie tu vizuri ni confirm. I want to confirm.
Nenda we muite kwanza akuja akuonyeshe kama ninadanganya ama sidanganyi.
Ish.
Sister.
Lakini sura yako ya hapana. Wewe unaniharibia kazi hapa ndani.
Wewe acha mambo yako.
Karibu lakini bana unusu usikuje kutusumbua sumbua hapo ndani.
Sawa.
Kuna huyu mama.
Kwani nakaribia kwenye kuna vita tayari.
Yes.
Mgeni namfikisha.
Na mbona nasikia kelele?
Ah, nilikuwa namwambia karibu sana kwa hivyo kuna amani.
Alikuwa ananisumbua.
Ah, unaacha kuniharibia yani kazi bana. Madam, na mtoto ameendaje?
Okay, sawa.
Kuna mahali ameenda, wewe isikuhusu. Hebu chukua bag uende ukawekee mgeni. Sawa?
Mambo.
Poa.
Sister, nilikuwa nimekumbuka.
Hey. Mimi nilikuwa na wapi sana.
Hey.
Karibu nyumbani.
Asante.
Karibu kiti.
Asante. Na hii ni ya nani?
Ni ya mamangu mkwe.
Oh, mama mkwe.
Eh.
Oh, kumbe tuko na yeye pia hapa.
Tuko naye amekuja kututembelea.
Wow.
Sasa utatumia kinywaji gani?
Haya, maji tu.
Maji.
Maji tu.
Beres, leta mgeni maji.
Madam,
Leta mgeni maji.
harakisha kiu. Hey.
Eh.
Hey, nimekaa bila kuwatembelea lakini leo nimeamua nikuje tu.
Achia mgeni maji.
Tano nashangaa.
Habari ya safari.
Nzuri sana. Nitembea tembea lakini
Kwani maji iko na nini? Ama?
iko sawa tu, ni venye yani sasa mwenyewe anakuja naye haraka tu anisikia. Ananichekesha sana huyu.
Okay, ma'am.
Mm.
Huyu ni mdogo wangu.
Eh.
Anaitwa Jack.
Mm.
So amekuja kututembelea.
Baba karibu.
Asante mama.
Eh, jisikia huru
Jack,
Ndio mama.
sana.
huyu ni mamangu mpenzi. Ni anamsalia bwana.
Hey, wonderful.
Mm.
Hey, ma'am, tunashukuru sana. Unajua sisi ni kama by the way tuna bahati ona tunaishi na wewe. Sasa tutafurahia sana.
Eh, asante baba. Acha tutakaa hapa kidogo tukiangalia watu wetu.
Sawa.
Shemeji yako ametoka kidogo lakini ako karibu kufika.
Okay.
Utamjua tu.
Sawa.
Asante kwa usafiri sasa.
Asante.
Jisikie huru.
Sawa. Na mbona sijaona mkifungua TV ama?
Stima imeenda.
Oh, sawa.
Nenda niangalieko maji hata niogeko kidogo ndio nirudi.
Sawa mama.
Eh, nimekaa hapa, acha niende niangalie maji.
Sawa. Sawa mama.
Eh.
Mm. Yaani nilikuwa nimekutamani.
Yaani sijui.
Yaani nilikuwa tunangoja tu siku ifike.
Wacha. By the way, sijawahi.
Mm. Sasa ndio sipata
Yaani nimeona sasa tutakaa vizuri.
kila kitu kwako. Yaani unamshika tu akili. Kila anakuambia unaongea tu unasikia.
Wana venye nakupendanga.
Hey!
Au wewe tunafanya mengi.
Sasa usijali. Yaani nilikuwa tunangojea tu hizi. Ati ninamwambia tujue anaanza kufanya oh, nikamwambia nipe zangu niondoke.
Ulifanya poa.
Akasema tu bibi yangu nakupenda, sijui nini nini, nikasema hapo ni.
By the way, mimi nimelike your place na iko sawa sana. Alafu unajua acha ikuwe siri yetu please.
Sasa nani atajua?
Hizi mtu asijue.
Hakuna mtu anaweza jua. Hakuna.
Mimi nitashukuru sana. Na siku hizi umeng'ara ng'ara. Uko mzuri.
Si pesa. Si pesa bana. Hey.
Uko mzuri. Haya, ama yuko karibu? Chunga.
Ameshaenda zake.
Mbali.
Hawezi rudi saa hizi.
Sawa.
Yeah.
Haya, basi nipe next tufanye.
Usijali. Ngoja.
Wewe nipangie, si ndio?
Kila kitu itakuwa kipangwa.
Sawa.
Mm.
Njaa.
Beres!
Nahisi njaa.
Beres! Yaani kijana ananisumbua kichwa, tafuta wapi?
Madam, madam.
Na hiyo kijana shuka hata mzuri.
Madam, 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 madam. Hey!
Hai.
Madam.
Hakuna
Madam. Sasa ni?
Sasa mbona unachelewesha vitu?
Hey, madam.
Yaani huyu sijui nimfute kazi nini? Lakini vumilia tu utamzoea. Hebu katoa hizi uweke hapa alafu ende na hiyo.
Sawa.
Mm. Na sasa wakati mwingine ukuwe chap chap.
Kuwe chapi. Alafu kunaweza kuwa oh, kwani anakuanga hivi?
Ah ah. Mimi ni mwenda wazimu, achana na
Unakuanga na vitu kama maembe hivyo hivyo labda. Ndio roho yangu inatamani tu maembe alafu nikulishe hivyo hivyo.
maembe.
Nilikuwa napiga hesabu kama kungekuwa na kitu kama maembe hivi ningefurahi sana kwa sababu mimi pia natamani kukulisha kama huyu jamaa wako hajakuja.
Mm. Ah, si ndizi iko. Si unaweza tumia ndizi ama?
Ndizi.
Mm.
Ai, okay. Cha ndizi, lakini hata kama hivyo ndizi haitaingia Sana juu unajua inabidi tu.
Kwani maembe, si unajua maembe anaweza ninyonga. Unataka nikufe sahi?
I swear I love you.
Alafu furahia ama?
Eh?
Mm.
Eh. Hati sifurahi. Hebu kwanza.
Ndio ungekuja mapema.
Hebu nilishe mi pia.
Ungekuja mapema ningekuwa nimenona.
Mm.
Unajua huyu bwanangu ni fala.
Mm.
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 Hajui mambo ya mapenzi. Mm.
Mimi namshuku huyo mtu hajui chochote.
Yaani ni fala.
Mm.
Yaani vitu zake akitoka kazi, kaseti, sijui laptop, sijui nini. Kwani mimi nilikuja kukula laptop? Eh? Ukiangalia.
Wacha.
Nilikuja laptop na makaseti. Eh, yaani ungekuja mapema.
Kwanza nataka nikufunze kitu fulani.
Unajua
Nataka nikufunze kitu fulani.
sasa nitafanya aje? Sasa unajua style tena. Eh, sasa internet. Hata sijaonja anything. Haki ya Mungu sijakula. Hii style
Acha nikwambie kama hujui amani kufunza hivi.
sasa anajua wapi? Kazi yake remote, kaseti, laptop.
Eh, gazeti. Ah, hiyo tu.
Alafu ukienda ati unamlisha, anakuambia tuko na kazi.
Eh, achana na yeye. Yeye hakuna chenye anajua. Hebu kula mama.
Ndio ungekuwa tunakuja mapema.
Mm.
Eh. Eh. Yaani watu wako kwa nyumba.
Mm.
Hawana nguvu.
Ama kile kijamaa kinatuchunguza.
Hiyo ni fala zindakifukuza. Naweza kifukuza.
Inaweza kuwa.
Sasa iko kwa jikoni kinapenda kukula.
Mm.
Sasa kinaitwa tu ugali. Eh, huyo jamaa sijui alirokota wapi.
Yeye ndiye alimleta.
Si ndiye alitafuta.
Oh, ana shida huyo mwanaume.
Unaona, kitu yenye nitafanya, nitaondoa huyu jamaa
Mm. Ili mambo yetu yakuwe sawa.
yakuwe sawa.
Eh.
Niseme wewe uanze kufanya kazi ya nyumba.
Mm.
Kitu ya kwanza, yaani kuna anaingia tu hivi.
Mm. Mm.
Nasema usitaki huyu kijana wa kazi, brada yangu afanye kazi ukimlipa.
Mm. Eh, hapo umeongea.
Sasa hapo ndio kazi yetu, kila kitu yetu itakuwa tu sawa.
Ule jamaa tumtimue.
Alafu huyu mama lazima aende.
Mm. Ule jamaa tumtimue yani na ule mama yake ule.
Yaani niliona huyo mama anakuangalia, alafu anaanza kujifanya ataenda alafu alikuwa anakuja ananuka hata hiyo siku nili.
Wawili wanatuchunguza sana eh.
Mm. Mm.
Ukiangalia ule sijui ni watchman, anafanya kazi gani? Ya kupika tu.
Yaani hata mimi kupika najua.
Unajua hata hiyo siku sikunywa maji sana, maanake nilimwangalia vile anakaa.
Si ndio maana nilikuuliza hiyo maji yako na nini ndani? Alafu ukasema tu iko tu sawa.
Yaani mwenyewe ni mchafu. Ah, kutimua hawa watu eh?
Mm.
Sijui. Sasa sister,
Mm.
mi nilikuwa naona ndugu yangu akiamua kulima shamba atakuwa amesaidia sana. Sababu hiyo ni
Alafu unajua hiyo kazi wewe nilikuwa nimemwambia hiyo kazi wewe unajua kila kitu.
Mm.
Mm.
Sijali, unaona pande hata mi naona tu venye in-law ako hivyo.
Mm.
Shamba, in-law akilima shamba atakuwa amesaidia.
Mm.
Alafu
Unaona kuna shida gani? Unajua watu wa ushago tukija time kukula. Wakikula wakiniona wanakuanga hivi na ataenda. Lazima aende na huyo kijana.
hakuna chenye wanajua, hakuna kitu gani wanaongea huko.
Sasa kitu gani anajua?
Ah, sasa amekuja tu hapa kwa ghafla.
Kwa raha zetu. Amekuja kwa raha zetu. Raha zetu bana.
Ah, boss.
Sasa unataka kufunja hii?
Hapana.
Kwani hujamaliza hii kazi?
Unajua boss, nimegongongo ya huko ilikuwa imeharibika. Huko ilikuwa imeharibika boss. Sasa nimecheza nayo. Sasa mpaka unaona mpaka mbafu na imevunjika.
Oh, pole, hii ni kidogo hii nayo. Sasa hii ndio utalia siku yote. Fanya fanya hii kazi.
Utanionyesha kisu.
Nyamaza. Fanya fanya hii. Wewe ngoja, utavunja hii kitu. Sasa angalia. Angalia sasa.
Hii sio mtu ambaye unapanda panda wewe nawe.
Mdosi kweli bana.
Ah, fanya kazi yako hapo.
Sasa bana nishikilie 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 bana.
Ushikie nini? Wewe, simama hapa. Hapo unasimama hivi ukiyapanga mahindi.
Na
Ona nini mbaya na wewe? Sasa fanya fanya hii kazi haraka. Kuna mahali nitaka uende.
mimi.
Dennis, nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo.
Oh, ma'am. Oh, karibu.
Ambia huyu mfanyikazi yako atembeko kidogo aende.
Mama unaongea mbaya. Mimi si mfanyikazi.
Hapana, enda, mimi nataka kuongea.
Mimi ni kama mtu.
Anaweza sikiliza tu mama.
Huyu ni brother yangu.
Ah, wewe si wewe enda tu.
Hana shida.
Mimi nataka tu huyu aende, nataka kuongea na wewe.
Ni kitu mbaya.
Ni kitu mbaya. Wewe toka. Toka uende.
Mama, wacha akae tu, wacha akae. Wewe nielezee.
Akae tu. Unaona Dennis, sisi kwa kimila yetu Wabukusu, vitu ambavyo viko vinaendelea kwa nyumba yako sifurahii.
Wewe.
Kweli kweli, huyo kijana mwenye alikuja ni brother wa bibi yako kweli kweli, kwa yale ambao niliona wakitenda. Kwa yale ambao niliona wakitenda.
Mama.
Yaani hata hawezi kunipa heshima hata kuniogopa.
Kwani hivi unafikiria nini ndio unasema hivyo?
Eh? Yaani wamekaa wanalishana, amechukua mguu ameweka kwa huyo kijana.
Ah, wacha zako.
Kweli huyo ni brother yake?
Huyo ni brother yake.
Hapana, hapana.
Ametoka town.
Wewe kaa kama mtu, usikuwe mjinga hivyo. Hmm? Kaa kama mtu wa kuelewa.
Sasa mama, mimi ndio nakwambia mwenye najua ama wewe ndio unajua?
Mimi ni mama yako. Kama unaona hivyo, nipe fare niende nyumbani. Sitaki kukaa mahali hapa.
Boss. Boss.
Nikae nikiona aibu kila wakati.
Mama, mama, mama.
Hmm?
Mama, mimi nakusupport.
Eh.
Hmm?
Huku kutu si kuzuri, huku kutu. Kutu kurefu huku kutu. Yaani siku ya kwanza kukuja kwa nyumba.
Hamutaongea hivyo. Huyo bibi yangu mimi namjua. Bibi yangu hajai nidanganya. Nyinyi mkianza maneno na nyamazeni, hiyo sio kazi yenu.
Mlienda kurogota mtu mleta hapa.
Wewe sikia. Sikiliza niwaambie.
Huyo ni bwana yako.
Ah, nyamaza.
Eh.
Huyu mtu ni my in-law. Ni my in-law. Sasa nyinyi mnaona akitembea na mwingine mnaanza kufikiria.
Sasa kuwa tu mjinga hivyo.
Then sikiliza nikwambie.
Hmm?
Mimi nimekuleta hapo ukae na mimi. Sijakuleta uweze kuchunga bibi yangu.
Wacha nikwambie, asiyesikia la mkuu huvunjika kuu.
Hiyo sio kazi yako.
Oh, mimi naenda nyumbani.
Haya, niko tayari kuvunjika mkuu basi.
Eh, mimi niko naenda. Eh? Kwa nini mimi nakwambia mtu anakula vitu vya nyumba, anafanya kila kitu, anafanya visanga na hawezi kuniogopa?
Ah, hiyo yenu.
Ni madharau gani wananionyesha?
Hiyo ni kelele yenu. Sikiliza mama, nikwambie. Mimi nimekuleta hapa. Nimekutoa huko, ungekuwa sasa unapalilia ndizi. Nimekuleta ukae hapa ukule ndio saa at least ukue hata ulikuwa umeisha. Sasa nakuleta alafu unaanza kunichungia bibi.
Sasa kukula na mnataka kuniua na rushwa. Yaani nikute tu bibi yako kila wakati amekaa na gundu kumekaa kuna kula tu. Hata hakuna kenye kunafanya. Hmm? Hata mfanyi wako huyo amevumilia sana. Eh?
Ah, wewe sikiliza.
Anakaa tu kama mtoto.
Wewe kuja.
Hmm?
Perez.
Hata heri atoka aende.
Wewe na mam sitaki mfanye kazi ambayo sijaweka. Wewe kazi yako ni kupanga mahindi, kwenda kuchunga na kupalilia. Umesikia? Na wewe mam kazi yako ni kukaa na ukule. Itanisha chakula kama unaona njaa imekukaza.
Hapa sitakaa.
Unless achana na bibi yangu, achana na bibi yangu.
Hapa sitaishi hapa.
Achana na yeye.
Hmm? Kuna koja tu mtu akuja akaa hapa akifanya vituko na mimi nimekaa nyamaza.
Achana na yeye nimekwambia. Boss. Wewe enda zako. Wewe enda, mama enda. Enda, tafadhali enda.
Ah, wacha mimi nichukue vyangu.
Ah, wewe enda.
Mimi naenda, hata sitaki na sitakanyaga hapa tena. Mkae na vitu zako na kubasa kwako huko.
Yaani wamekuleta hapa, wamekuleta hapa.
Kubasa kwa yako. Huyu mtoto anakaa mjinga aje.
Eh.
Mume wangu. Mbona umekaa hapa?
Ya nimekaa hapa. Na haujapika?
Naona tumetulia hapa, nikashangaa kwani kuna nini na unafikiria hiyo? Inatuwezi share.
Okay, tunaweza share. Anyway, mimi ukiniona nimenyamaza hivi, kuna mawazo ambayo yananisonga sana na kuna fununu ambayo nasikia na sijaipenda.
Kama gani? Gani hiyo?
Unajua mimi na wewe tumeishi katika ndoa hata kama si miaka mingi, lakini kuna venye nakuamini. Na hata bibi yangu wewe unajua mimi nakupenda.
Sinajua hivyo.
Sasa kuna fununu ambayo nasikia na si mzuri.
Fununu gani hiyo?
Lakini mimi nimeona tu ni kama kelele za chura. Imagine my mama ananikosea mimi.
Anakukosea aje?
Yeye anadai ati huyu mwenye amekuja huyu sio brother yako. Ya kuwa sio in-law wangu.
Huyu mama yako ni mwenda wazimu ama?
Imagine ameniambia hilo jambo, lakini nimemwangalia ni kama mama, ni kama anaota. Nimekasirika sana hata karibu nimsukume sukume.
Hebu nikuulize mume wangu. Nimewahi kutania?
Haujawahi? Hata ndio mimi nimejiuliza hilo swali kwa sababu mimi hakuna siku umewahi nikosea.
Na sasa kitu kama hiyo inatokea wapi?
Na mimi kuna kitu ambacho naona huyu mama ni kama nitamrudisha ushago.
Wacha nikwambie kitu moja. Unajua mama akienda kuseeka, akitwa sasa kitu ya maana, wacha arudi nyumbani, tumwandikie mtu akae naye wa kumsaidia. Hapo ndio tutakuwa tumemsaidia.
Na yenyewe hapo umenena, kuna uwezekano tumrudishe ushago alafu tuangalie mtu msichana ambaye anaweza msaidia kazi.
Yule mwenye anaweza mpigia na kumpea chakula akule.
Kwa vile hapa mimi naona anaanza kukeresha keresha, itakuwa sasa anataka mimi niishi bila bibi.
Anataka mimi na wewe tutengane.
Ma'am. Ma'am. Njoo kiasi. Sasa ma'am, ya mimi nimekuita na mimi pamoja na bibi yangu tumeonelea kuwa ingekuwa vyema tukusaidie ukiwa nyumbani.
Umeniita?
Sasa sisi tumeonelea urudi kwako, alafu tukuandikie mfanyikazi ambaye atakuwa anakusaidia kazi.
Umefanya vizuri, hata nilikuwa natamani nirudi nyumbani.
Lakini hivi mimi nauliza, ni ukweli venye ulisema? Anyway, hakuna kitu amesema.
Alisema nini? Vile alisema hivyo.
Waja mama aende nyumbani tumtumie mfanyikazi.
Ni sawa, huyu mtu unajua mama akienda kuseeka akili yake inarudi utotoni. Sasa kitu ya maana yenye tunaweza msaidia, tunaweza saidia mama yako. Sasa unaona mume wangu, kitu yenye tunaweza saidia mama yako ni kitu moja, kumtafutia mfanyakazi. Alafu unajua mama akienda kuseeka anarudi akili yake inarudi utotoni.
Sasa msichana yangu, kweli ni nani mamako? Na wanakuambia uzee inauma.
Sasa je, nikwambie, unajua wewe saizi vitu zenye unaongea mama, yani ni kama ya watoto.
Wewe pia utazeeka kama mimi.
Yaani unalala, unaota, unatamka, unasema. Kitu yenye hakuna.
Lakini umeshatambua kitu kama nilikuwa nilisense kitu.
Ulisensi nini mama? Yaani hiyo kusensi yako ulikuwa unaota. Ukashtuka tu unaota uko babe, unajua ukiwa ndotoni kuna kitu inakukujia kwa mawazo.
Anyway,
Yaani saa hii natembea tu nikiota. Saa hii nimeanza tu kuota, mtu
Sasa mama,
mama
anaota tu mchana.
ambia mama yako utamsaidia akiwa nyumbani.
usikasirike mama. Okay, take it easy. Mama, nimesema tu simo, nitakusaidia ukiwa nyumbani na kuandikia mfanyikazi.
Nimekubali kwenda nyumbani.
Yeah.
Nimekubali kurudi nyumbani.
Perez, leta mama manguo zake.
Mkitaka mnisaidie, mkitaka muache. Niletee baba.
Usingoje aende kesho. Unajua saa hii time imeisha. Mama angeenda tu kesho.
Acha aende tu leo.
Wacha niende baba. Wacha niende tu. We kaa na bibi yako, mkule matunda yenu, mkule mema yenu. Lakini mi wacha niende, hata nikifika usiku nitafika. Wacha mi nitoke tu na kwenda.
Sasa hebu kamsindikiza ukampeleke kwenye gate.
Baba, hata siwezi kuwasalamia lakini mubaki na bibi
Sasa lakini
Haina shida mama, wewe
yako.
si kwa ubaya mama.
safiri salama.
Mkule yenu. Mimi mzee wacha niende.
Si kwa ubaya.
Wewe fika salama.
Mimi mzee wacha niende.
Wacha mamaka aende. Unajua mamaka akiendelea kuishi hapa, hivi tutatengana. Alafu kumbuka maneno ya pasta.
Nenyewe ukweli, kusema ukweli pasa alisema tupendane. Mimi nakupenda. Si unaona hata mimi naenda kazi lakini lazima nijaribu.
Ukishaoa unaachana na mambo ya familia yako.
Alafu kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Niambie.
Nimekuwa kazini na nikajaribu kuombea in-law kazi.
Sasa wacha nikwambie, kuna kitu pia mimi nilikuwa ninawaza. Brada yangu, huyu kijana mwenye anafanya hapa kazi, ataenda, brada yangu ndiye atafanya kazi, tutakuwa na hivyo tu.
Hapana, hapana. Haiwezekani mimi niweze kuandika brother. My in-law.
Yeye anafanya kazi, yeye amesomea upishi.
Just imagine my in-law ni mwandike kazi.
Yeye amesomea na hao ni watu wa risasi sana. Wananipigia chakula saa zingine naanza kutapika usiku.
Hapana, mimi nimeonelea nimpeleke Nairobi afanye kazi huko. Kazi ishaingia.
Hapana. Sasa hapa kuna nianzia wapi? Kati ya sisi tu. Imeenda.
Hilo.
Ah, yeah.
Vipi?
Hey, lo, mambo.
Ah, nimerejea.
Eh? Karibu, karibu, karibu.
Ah, nimeona naangalia hapa.
Tunaangalia angalia hizi unajua yale mapambo mapambo kidogo.
Kama unazipenda sana. Unakaa msanii.
Unajua usanii usanii. By the way, hii ndio kazi yangu. Kidogo kidogo tu.
Anyway, nafurahia sana.
Mm.
Especially mavijana kama nyinyi.
Yeah.
Unajua kitu ya maana maishani ni kujituma.
Ndio.
Ukishajielewa ni nani, unaweza fanya kazi mzuri.
Mm. Ukweli.
Na unaona sisi ni vijana tu lakini tumesettle, sasa tumesettle.
Yeah.
Na mimi nawashauri vijana kuwa mkuwe watu wa kujituma, msikae tu hivyo.
Ndio.
Na juzi nimekuwa naongea na dadako na nikasema kuna kazi ambayo nakutafutia.
Mm. Mm.
Na niseme ingekuwa vyema kama wewe pia ungeenda kazini, lakini amekataa akasema maybe umechoka. Na siwezi mpinga dadako.
Oh, kwa nataka mimi niende kazi labda.
Ya.
Lakini mimi niko rada tu kwa kazi.
Chanel,
Mimi siwezi kataa kufanya kazi.
Yes.
njoo, nikaraka ndio kwenda.
Unaenda wapi mlo?
Nimepata simu na inafaa niende.
Mm. Ah, sasa
Naelekea Nairobi sasa.
Nairobi.
Ya, naenda Nairobi siku mbili.
Sasa Nairobi tena saa hizi kweli. Wa.
Tunaweza kula hiyo.
Kazi nyingi.
Ah, nyie endelea na my in-law.
Mbona?
Acha mimi nitarudi kwa sababu hapana.
Sionje kiasi.
Hilo ungeonja tungekula
Unafikiria hii si ile kali.
Najua sasa chenye nimepewa na my wife siwezi kataa.
kidogo kidogo. Kweli.
Anyway.
Sasa mbona ukatae?
Bro, tuko pamoja.
Kweli. Yeah. Sawa. Safiri salama.
Na hiyo sitaki kukaa na hii vizuri.
Na unajua ungefanya hivi hata tungekuombea ndo wende.
Yeah.
Maanake siku hizi unakuwa
Ah, usijali. Usijali, mwenyewe ni mja Mungu.
acha nikuweke kwa maombi kidogo.
Hey, brother yako ameokoka hivyo.
Kidogo ya safari.
Eh?
Ya safari tu.
Nakwambia kwetu tumeokoka.
Wow. Sijajua na wewe umejificha tu kama mtu mwenye ndaki chai.
Haya. Shemeji, tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu tunakuomba usafiri wa ilo wangu anapoelekea Nairobi ukaweze kumbariki, mkamjalie safari njema, afike salama, vizuizi vya maovu shetani zikaweze kushindwa. Baba, tunaombea safari yake iwe salama, arudi akae nasi, tunamhitaji. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Ah, in-law. Wewe anastahili kwa pastor huyu. Anyway, narudi
Okay.
Sawa.
baada ya siku mbili.
Sisi
Sawa.
Mkae salama, kana your in-law na your brother
tunakutarajia ndio.
Lakini unajua mume wangu nitakumiss sana.
in-law. Hata mimi ndakumiss. Anyway, tutaonana.
Sawa.
Ah, hey, yeah. Anyway, tuko pamoja.
Sawa.
Bye. Hey, my God.
Sasa huyu jamaa ameenda sana na kwetu.
Haki kweli.
Yaani nilikuwa natamani tu aondoke.
Basi.
Kumbe maombi yenye uliomba. Na alikuwa ananiambia nikikuja tena ataenda kazi.
Sasa kweli. Wewe. Hey.
Unajua alikuwa anaenda siku moja anarudi. Alikuwa ananibo.
Alafu hesabu tumepiga, mama yake hajaniuliza kitu.
Alikuuliza, alikwambia nini?
Mama yake tushamuondoa, si ndio?
Kumepaki huko.
Ule mwingine ule tunamtimua.
Anajifanya ni mafia.
Ati
Ajui kama sisi ndio tumekaa mjini tume, eh? Unaona hiyo hesabu ya ushago? Ndio tunampigia.
Kwisha, unaona?
Sawa.
Acha niende kwa malazi, sawa?
Hayo enda bed.
Sawa.
Kila kitu huko. Kila kitu tunaongelea huko.
Sawa.
Yaani hakuna kitu.
Madam.
Nini?
Sio bure.
Nini? Nini umeona inakushangaza?
Sio bure. Yaani unasema ati huyu ni ndugu yako, kumbe ni mpenzi wako.
Alafu mpenzi wangu
Unamsaliti ndugu, unamsaliti boss.
kikwetu tulikuwa tunafanya hivi. Eh? Wewe ulikuja hapa kazi?
Kwa tunafanya hivyo.
Si ulikuja kazi?
Ah, sivyo.
Ulikuja, hebu nikuulize, ulikuja nini? Nini yani nini yenye ilikutoa kwenu ikakuleta hapa?
Mimi nimefanya kazi hapa miaka ngapi? Miaka 8.
Aha.
Ulikuja kazi ama vitu?
Sijaona vitu kama hivi happen kwa nyumba.
Hebu nikuulize.
Huyu mtu sijamuona.
Kwanza nikuulize kitu. Nimekuuliza tu swali simple. Nini kilikuleta kutoka kwenu?
Kazi.
Alafu unataka kazi ama uondoke? Chukua moja.
Kuna venye mimi ni Mkristo. Nataka kazi ama niondoke.
Chukua moja. Nimekuambia chukua moja.
Hey, hey, hey.
Yaani unaenda bro.
Ona.
Huyo anajifanya anajua, yaani anajua kusoma sana. Kila kitu anajua.
Kazi.
Huyu mtu mfute kazi huyu.
Atakuwa moja.
Mfute kazi.
Wewe usiingilie wewe. Wewe usiingilie.
Mfute kazi.
Unataka kuonyesha brother yangu mkono. Unamuonyesha kama nani?
Mfute kazi.
Unajua huyu anaweza fanya ukaribika, yaani ukaribu kazi yako.
Mfute kazi.
Mimi si kwa na wewe kazi, bosi yangu ndiye ananiandika kazi. Na wewe utanifukuza kazi kwa hii nyumba.
Bosi uko wapi?
Sasa boss akiondoka, boss lady ni mimi.
Eh, huyu ndo boss lady. Wewe unafaa uondoke hapa. Hakuna laka hapa.
Yaani vile umekaa hii nini sasa?
Hakuna laka.
Sini
Nimeacha kazi.
Eh,
umeacha kazi.
Baki na
nenda kabisa.
Ondoka.
ujinga wako, mwanamke.
Ondoka.
Ondoka.
Mwanamke malaya wewe. You stupid.
Ondoka kwa nyumba yangu. Hapa ni kwangu.
Ondoka.
I can do anything you want.
Ondoka.
You don't
Ondoka.
Anakukazia kazia nini wewe?
You are very stupid.
Ondoka.
And you and
Me, I'm a stupid.
Ondoka.
that marunduyu.
Ondoka.
Ona, you are a stupid na unaenda.
Oh. Ondoka. Kabisa leo.
Ameondoka.
Atajifanya.
Mimi ni mjinga na naondoka kwangu.
Oh. Kwanza wacha niharakishe. Wacha niharakishe.
Sasa hii kila kitu ni sisi wenyewe. Kila kitu ni sisi.
Hebu.
Alafu hujanifanyia kitu mwingine.
Gani?
Hujanibeba juu.
My baby, my
Akikula kula wapi? Yaani huyu jamaa alikuwa anajifanya.
Anyway, hebu tukae kwanza nikwambie.
Alifikiria ataondoka hapo. Nimemuuliza. Unaona nimemuuliza. Ile anajifanya ati bosi ndiye aliniandika. Bosi akiondoka.
Kwanza muda, acha nikwambie kitu kingine. Wacha nikuulize, wewe unampenda huyu mume wako sana,
Simpendi. Hakuna kitu nini?
si ndio? Tufanye hivi.
Jamaa anakuja kwa nyumba na kaseti. Ati. Yaani ana remote.
Anaanza kusoma, si ndio? Unaona?
Anajifanya ati. Nilikuja remote.
Unaona hesabu yenye mimi nakwambia? Acha nikuibie siri, unaona? Ama tumuue.
Unajua kuwa ni dhambi. Kitu yenye tunaweza fanya, tumfanye akue jinsi.
Chizi asijue chochote.
Alafu tuchukue hizo documents zake za kazi kila kitu, si tukae nazo.
Eh.
Unaonaje ile?
That's why I love you.
Unajua tukimuua tutabeba msalaba yenye sijui.
Ndio.
Sasa uende kwa room.
Basi.
Kwisha!
Mimi nakusubiri huko kabisa.
Kesho. Sawa. Mimi ananiletea stress. Mimi ananiletea stress task ya bure.
Acha nijipange pange sasa. Mtoto lazima. Leo. Sijui nitafanya nini. Anakuja. Acha nimuongoje.
Haya. Mapenzi tamu tamu.
My dear, nimekuwait.
Yaani hata sina la kusema. Yaani hapa mimi na wewe.
Mimi nimeenjoy by the way. Hey, ni mengi naenda kuyaona.
Yaani sasa nifanye nishike yaani kila mahali.
Hebu nikushike venye wanatamani.
Yaani huyu jamaa anatoka huko ataona tu kila kitu. Anapata huyo mfanyakazi wake mwenye alikuwa na trust sana ameenda.
Unaona, huyu hakuna chenye anatuweza. Hakuna. Si nikwambia hata tukitaka kumuua tunamuua.
Lakini mambo ya kumuua. Kitu yenye tunafanya tumfanye tu.
Si ndio? Wa, nako hot.
Hadi
Akiwa